Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuungana na Mheshimiwa Rais katika kulitumikia taifa la Tanzania. Kwangu mimi ni fursa ambayo inanipa nguvu ya kuendelea katika kile ambacho tulikianza. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kunipa dhamana ya kwenda kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Arumeru. Yako mambo mengi Tanzania inajua, Afrika inajua na dunia inajua. Na nikiamua kuyaeleza hapa, naomba niseme pasipo shaka, tutachukua mwezi mzima hapa kuyasema yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa miaka miwili aliyoingia madarakani. Kwetu sisi rais huyu ni baraka, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi nasimama hapa kwa ujasiri kabisa. Nataka kuambia wana Arumeru, nakuja kwenu kwa ajili ya kuwatumikia. Na hii ndiyo ramani ya vita. Hii ndiyo ilani ambayo nakwenda kuitekeleza, na kupanga ni kuchagua. Na naomba niwaeleze katika ilani hii, kama yuko mtu ambaye anaona ilani hii haiwezi kutekelezeka Arumeru, basi naomba tupishane barabarani. Mimi ninapoingia basi naye ajiandae kutoka. Yako mambo mawili ya kufanya: tuungane kuitekeleza ilani hii au jiandae kupata tabu. Nazungumza kwa ujasiri kwa sababu tunajua Mheshimiwa Rais anachokitaka. Mimi najua rais anataka nini na niko tayari kwenda kukifanya kila anachokitaka Mheshimiwa Rais, ambaye amepewa ridhaa na mamilioni ya Watanzania kuiongoza Tanzania. Na nitashangaa kama kutakuwa na kikundi cha watu wachache kinataka kupingana na ridhaa ya mamilioni ya Watanzania waliomwamini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kumpa ridhaa ya kuongoza nchi. Sisi tunakwenda kuungana katika kumsaidia kazi. Wana Arumeru, msijali. Miaka miwili na nusu iliyobaki ni miaka ambayo tunataka kwenda kuidhihirishia Tanzania, Afrika na dunia kwamba Arumeru inakwenda kubadilika, Arusha inakwenda kubadilika na Tanzania inakwenda kubadilika. Musa akiwa anawavusha wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, aliambiwa na Mungu, wavushe, usijadiliane nao njia gani mtakayopita, wewe wavushe. Na mimi niwahakikishie wana Arumeru na kwenda kuwavusha. Msiulize njia tutakayopita, lakini jueni tutakwenda kuvuka.